In Kajiado County.
Residents of Githungushu village in Ndeiya sub-county in Kiambu County, overcome with anger, set ablaze a lorry found inside the farm of dairy farmer Peter Njuguna, allegedly loading 7 cows that had been stolen during a midnight raid. According to Peter Njuguna, the suspected livestock thieves stormed his farm shortly after midnight, tied up the farm workers and the watchman before loading the animals onto the lorry. He said that had the suspects succeeded in escaping with the dairy cows, he would have suffered losses exceeding 800,000 shillings. Residents say incidents of livestock theft have become increasingly common in the area and have called on the police to intensify night patrols to curb the crime.
Hapa wizi kujaribu kunyang'anya watu ng'ombe, wamekula ng'ombe mingi area hii, lakini siku yao ilikuwa imehesabiwa. Kama ng'ombe vile ilikuwa imeshukuliwa, ni ng'ombe inakamuliwa, inatoka zaidi ya ng'ombe moja ni zaidi ya 100 na kitu kama 150. Sasa ng'ombe kama hiyo 8 walikuwa wamepakia kwa gari. Hata sasa wananchi ndio waliokoa kutoa kwa hiyo lori. Ng'ombe ikatolewa kwa gari, sasa mpaka ikarudishwa kwa boma.
Hapa hatulali, tunakaa mtu macho macho hivyo.
Na shida sana sababu insecurity hakuna, watu hawalali, wanalala usiku na mchana wamekesha. Kwa hivyo tungeomba usaidizi wa serikali wajaribu kutupatia ulinzi ile inastahili, sababu tuko na shida sana ya insecurity.
Ukweli ni kwamba area hii kumezorota sana, sababu wiki iliyopita, sijui ni wiki mbili, wamekuwa hapa na hii kanisa inaitwa PCEA hapa, na ni karibu hapa tu. PCEA ni neighbor wa huyu mzee, na ukweli ni kwamba unaweza kuangalia ushindwe ni nini, sababu waliiba hapo na ni masaa mengi walitumia. Tena hapa wamepokea ng'ombe 8, hii ni masaa mengi wametumia. Hivyo ni kwamba kweli hapa kunataka security.
All right, so now that we take